Hujambo popote pale ulipo, natumai buheri wa afya. Karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Nashukuru Mungu kwamba ametulinda kufikia umbali huu. Hakika ni kwa neema tu. Wajua kwamba wakati huu ambapo tupo, kuna watu wengine labda hawangekuwa hai, kuna watu wengine ambao hawangekuwa kwa ndoa zao, hawangekuwa na watoto, hawangekuwa na kazi. Hujui ni vita vingapi ambavyo umepigwa na shetani, lakini Mungu ametupigania. Amesema kwamba vita si vyetu bali ni vyake. Kwa hiyo basi umbali tumefika, utukufu ni kwake. Victor Mandala hapa, ni karibu tena zaidi. Tumekuwa tukiongea kuhusiana na swala hili la maombi, na tunahitaji kusali sana, tunahitaji kuomba sana, maana wakati ambao nasema kuna vita vimepigwa, kuna wakati mwingine unaomba. There is a time, nikigusia tu kabla tuanze pale, there is a time nilijipata nikiomba kuhusu kitu fulani, hata mwenyewe sikuelewa. Ilikuwa tu ile wakati niko kwa nyumba. I was not married, I was single. So you can imagine those are so many years ago. So I was in my bed sitter and jioni, unajua ukiwa peke yako kwa tuna TV, siku hizo ma wifi zilikuwa nyingi hivyo. Kwa hiyo basi unapata kama si zile siku za mtandao, sijui Facebook kwa sana, sijui WhatsApp. Unaenda una watch TV, vipindi ziko. Kwa hivyo unaenda pale, of course it was good, ilikuwa inakupa time zaidi na Mungu. Kwa hivyo unaenda pale una watch, nilikuwa napenda news. So baada ya kumaliza news nimekula, nikaamua tu wakati mmoja kuomba. Na katika kule kuomba ikafika wakati ambapo I'm uttering words that I don't even understand. Naongea maneno ambayo sielewi. Na nikumbusha, nimerudi tu nyuma, of course si wakati huo peke yake, lakini imenirudisha kule nyuma, nimekumbuka hilo. I had not planned, of course. So wakati nilikuwa naongea maneno, then I think I came back to my senses. Na saa hizo naomba, I'm still praying. Nika come back to my senses, then nikajiuliza, what am I praying for? What is this that I'm talking about in the prayer? Sikuelewa. Of course, it was something that was so challenging in those youthful, youthful stages. So nikafika mahali, nikachukua Biblia. Unaona vile wanakole mnafika mahali wachukua Biblia, nafungua tu hivi nisome basi yote. Maana maombi naomba sielewi. So naona acha nifungue Biblia angalau nisome. Kufungua Biblia nikapata hiyo verse nasoma iko so much related na kile kitu ambacho nilikuwa naomba. Na saa hizo sielewi kwa sababu kuna njia mbili. Does it mean this way ama inamaanisha hivi? Sielewi. What I did, because I was getting confused more, I just prayed, nikamwambia Mungu, the more najaribu kutafuta kujua ukweli, the more nakuwa confused. God, just help me deal with it. Nisaidie. Whatever that is being planned or whatever that I'm facing, God help me. In whatever decisions I'm supposed to make in life, help me to make the right decisions. Help me to go the right direction. Help me to do the right things. Help me to live righteously. I just told God. Nikajifunika blanketi nikalala. A few months later, whatever I was praying about happened. And when it happened, nilikuwa na solution. In fact, it gave me strength to face whatever I was to face, na nikapata ushindi mkuu. Few months later. Kwa hivyo kile ambacho nakujuza ni kwamba wakati unapodumu katika maombi, unapojiachilia katika maombi, kuna uwezekano Mungu akakunenea tu na ukakosa kuelewa. Naam, iwapo basi ni mara yako ya kwanza, make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share. Semezana nami pale. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hiyo na vile vile pia kuna kalama ka kengele, samahani pale kidogo. Kuna alama ya kengele pale, make sure umeclick hiyo, inaitwa notification bell, ndio kuwe notified every other time tunapoenda live ama tukiupload chochote kwenye YouTube channel hii. Naam. Tunapozidi pale kwa pamoja, niruhusu tusome andiko leo. Jana tulikuwa tunajifunza kuhusiana, of course tumejifunza mengi, tulianza kujua mwanzoni kwamba na hata jana tukapata kutambua, nilikupatia foundation, tumesonga tumesonga na tukapata kutambua kwamba kama jana kuna vitu, kuna level haujafika kwa sababu hujachukua hatua fulani, na hatua yenyewe ni kuomba, kusali, kukabidhi hitaji lako mbele zake Bwana. Naam, kwa sasa hivi nataka tuendeleze maombi. Of course, siku ya kwanza tumepata kutambua kwamba sio kuomba tu. Wakati ambapo unaenda mbele zake Mungu kuomba, wakati mwingine basi inasababisha inaleta ile personal growth na transformation. Unabadilika. Udhaifu fulani ambazo ulikuwa nazo unapata hazipo. Kama ulikosa part 1 ambayo tuligusia kuanzia pale mwanzo, kuanzia Jumatatu, kuanzia Monday tumekuwa basi tukijifunza step by step. Kwa hivyo ningependa tuendelee, tunaweza malizia kesho ama tuendelee mpaka kesho.
Ni kesho ni Friday, tuendelee mpaka next week, who knows. Kwa hivyo kuna msururu ambao tumejifunza wiki hii na kuhusiana na maombi. Please make sure kama hujaweza kuwa pamoja nasi siku hizi zote, rudi tu nyuma mahubiri. Kama leo ni Thursday, siku ya TBT, rudi tu nyuma mahubiri matatu nyuma, 3 nyuma, zile tatu extra, alafu itakuwa vema zaidi. Naam, kwa hiyo basi of course niruhusu tupate kuendelea kwa pale kwa pamoja, na nashukuru Mungu kwa ajili ya wema wake. Naam, katika kitabu of course tusome, niruhusu tusome pale katika kitabu cha ukisoma Mwanzo, na kabla tuende katika Mwanzo, niruhusu nianze na hisi tuanze na hii kitabu kingine, kitabu cha Yakobo, James chapter 5 verse 13 to 15. James chapter 5 verse 13 to 15. Biblia inasema kwamba je, pana mtu yeyote miongoni mwenu aliye na shida? Anapaswa kusali. Anapaswa kusali. Je, yuko mwenye furaha? Anapaswa kuimba nyimbo za sifa. Je, yuko mgonjwa kati yenu? Anapaswa kuwaita wazee wa kanisa, nao watamwombea na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Wakiomba kwa imani, mgonjwa ataponyeshwa, Bwana atampatia nafuu na dhambi alizotenda zitaondolewa. Kwa hiyo basi kuna watu ambao unaweza ukaombea tu na dhambi ziondolewe. Ai, Mungu atusaidie. Anyway, kwa hivyo unapoangalia pale Biblia inasema kwamba kuna yeyote kati yenu ambaye ako na shida, ni mgonjwa, anahitaji uponyaji, si complain tu, si, kando na kwenda kwa daktari, chukua hatua ya kuomba. Kiomba Mungu atatenda. Kwa hivyo nilikuwa nataka tumalizie pale hivyo, alafu twende katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 21 kuanzia mstari wa kwanza. 21 kuanzia mstari. Mwenyezi Mungu alikumbuka Sara akamtendea kama alivyoahidi. Na nikawa natafakari katika kipengele chetu cha tatu, ama tunapoendelea pale kwamba prayer inaweza ikatumika as a tool for creating your reality, of course with the spoken word. Reality vipi? Sara alikuwa amemwendea Mungu akaomba, na baada ya kuomba Mungu akamwahidi. Baada ya kumlilia Mungu akamwahidi, akatoa ahadi. Na baada ya kutoa ahadi, tunaona hapa akitimiza ahadi. Maana kama alikuahidi basi kuna mahali mlikaa mkaongea, na naamini kwamba ilikuwa ni kwa maombi. Walienda akamlilia Mungu, na baada ya kumlilia Mungu, Mungu naye akamwahidi. Ukisoma mstari wa kwanza vile sasa kwamba Mwenyezi Mungu alimkumbuka Sara akamtendea kama alivyoahidi. Vile ambavyo alikuwa ameahidi. Aliahidi, oh, nitakupatia mwana, nitafanya hivi. Kwa hivyo vile Mungu aliahidi akatimiza. Na vile vile pia kwa ajili ya muda wetu, ukiangalia katika kitabu cha Ezekieli, unaona pale ambapo mtumishi wa Mungu Ezekieli anaambia kwamba enda, akatumwa akaenda pale ambapo kuna dry bones. Unaona nini? Naona mifupa mikavu. Na ndipo sasa akafika mahali akamuuliza, je, mifupa hii inaweza ikaishi? Ama akamwambia yeye inaweza ikaishi. Naye akafika mahali akamwambia prophesy. Kwa hivyo wakati ambapo we create through prayer, we create our reality. Kivipi? Wakati unapoenda kuomba, unafika mahali unanena kile ambacho unataka kifanyike. And you know what? Mtu mmoja alisema hivi, unabii ni wakati ambapo unanena kitu ambacho unatamani kitokee, ama kitu ambacho unakipa uhai kikapate kutimia. Kwa mfano, unafika mahali nahisi ndani mwangu kwamba hii, niambia mtu unaenda kununua gari. Next year saa kama hii utakuwa na gari. Next year saa kama hii utakuwa na mwana. Kesho panapo saa kama hii utakuwa umepata hizo pesa ambazo wahitaji za school fees. Na naam, naposema hivi, unapoipokea unasema amen. Basi ni kitu ambacho hakikuwa, kwa kweli hakikuwa, lakini kwa sababu Mungu amenipa nguvu na uwezo na mamlaka hapa duniani, amesema chochote nitakachofunga hapa kimefungwa mbinguni, basi amenipa uwezo. Na napoongea hivyo, napo prophesy, I'm creating something in the spirit. Naponena, I'm creating something in the spirit. Then later it comes to pass. It comes to be a reality. Kwa hiyo basi nawe pia pote pale ulipo, nakwambia kwamba wakati ambapo unaenda kuomba, wakati ambapo unaenda kusali mbele zake Mungu, si kwamba tu nipe nifa, wakati mwingine prophesy to yourself, prophesy to your family, prophesy to your situation. Inene, iambie, sita. Unajua, napoangalia wakati mwingine hatuelewi, tunaweza kosa kumuelewa. Of course, ukimwangalia Ezekieli aliprophesy, alinena, nikatendeka. Tukimwangalia mtumishi wa Mungu Daudi, Daudi alifika mahala ambapo amekumbana na Goliathi, lakini hakwenda tu kama amenyamaza, alianza kunena. Si kwamba alikuwa amempiga Goliathi, na and even sidhani kama hata mwenyewe alijua ni tatizo, lakini akajua Mungu atanisaidia. Lakini sidhani kama hao wengine wote walikuwa na imani kwamba Daudi anaenda kushinda. Alijua tu hapa tumejiseti, hapa mfalme sijui amekubali nini, hapa tumejichemsha. Kwa hivyo alikuwa anaongea yote wakijua kwamba kumeharibika, lakini naye Akaenda akasema nitakukata kichwa, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Sasa hizo mtu anasema nitakata kichwa, hata sword peke yake ama panga, hata kisu hana, eti amkona mawe. Mawe itakata kichwa. How can you use a stone kukata kichwa mtu? Ai, how? Kwa hivyo sikaonekana it's very impossible. Lakini kwa sababu alinena na kwa sababu tumepewa uwezo hapa duniani, basi akanena, na aliponena ilifanyika vivyo hivyo. Ilifanyika vivyo hivyo. Nawe sijui ni Goliathi yupi ambaye unakumbana naye, just prophesy. Sijui ni shida ipi ambayo unakumbana nayo maishani, challenges zipi katika huduma na kadhalika. Na hisi kwambia asubuhi ya leo, prophesy, inenee, itabirie kwa maombi, enda mbele zake Mungu. Unasema I decree and declare that I will never lack again, that I will never be in debt again, that I will never divorce again. I decree and declare by the end of the year namalizia kujenga, by the end of the year najenga kanisa, by the end of the year, by the end of tomorrow nalipa madeni, kuna vitu unaweza ukanena. Na asubuhi ya leo wengi hatujapata kwa sababu wengi tuko tu pale tuhangaika tukiona Mungu anajibu maombi ya wengine na si yetu. Hapana, ni kwa sababu of course kuna kule kujichanganya. Acha kujichanganya, so long as umeishi right na Mungu. Of course we are not perfect, but wakati ambapo unafanyia Daudi, kwani Daudi alifika mahali alikuwa perfect, but God akasema samahani, this is a man after my own heart. Mungu akasema hivi, kwani alikuwa anasema akijua kwamba mtumishi wake ni perfect? No, he was not perfect, but alijua moyo wake. Nawe pia, you and me, we are not perfect either. I'm not perfect, I know. You are not perfect, I know. No one is perfect. Lakini licha hayo yote ametupa uwezo hapa duniani. Do you know, mara nyingi Mungu hafanyi chochote hapa duniani pasipo wewe kumpa ruhusa. Inabidi ufike mahali posa ametupa nafasi ya kusemezana naye. Ili ingekuwa na vitu mtumie SMS, lakini tusemezana naye direct. Unakaa unapiga magoti, unakaa kwa kiti, unalala chini, unamwambia Mungu kabisa, niko hapa nisaidie, nakuhitaji. Huyu Mungu ni mwaminifu, anakusaidia. Unafika mahali unasema natabiria mtoto hata kufa. Ni mgonjwa ndio, lakini hata kufa. Hufi, unaishi kwa jina la Yesu. Unapotabiri hivyo, unaposema hivyo kwa ujasiri ambao umepewa na neno la Mungu, unakiri maandiko, no premature death in Jesus name. No one will die prematurely. Una declare hayo. Ukisema kwamba chochote ambacho nimenena mbinguni nimekifunga na ama kufungua duniani, pia mbinguni vivyo hivyo. Basi unaposema hivyo, unapoprofesai, unapotabiri na kusema kwa ujasiri, ukizingatia maandiko, hapo basi jibu ni sure bet. Mungu akusaidie na Mungu anisaidie kwamba katika tunapoenda kusali tusije tukasema kwamba oh, sasa kiniombea ndio inatendeka. Una uwezo wa kuomba itendeke, lakini vile ambavyo labda hujajua, tukizingatia haya ambayo nafunza wiki hii, tukiyazingatia, naamini kwamba tutaomba na Mungu atatenda. Tutaomba. Niliona kuna mzee mmoja kwenye wakati wa mafuriko ya last year, alifika mahali ambapo gari lake lilikuwa karibu kuchukuliwa na maji, na huyo mzee nafikiri alikuwa ni mtu wa imani, naamini kwamba alikuwa ni mchungaji, mtumishi wa Mungu. Gari lilipoingia pale, na ya bahati nzuri akatoka nje. Alipotoka nje akaanza kuchukua video akiomba, akasema, Mungu, gari langu halitaenda na maji. Mungu, gari hili si kununua kwa ufisadi, ulinibariki nalo, na hili gari natumia kwa ajili ya kazi yako Mungu, natumia kwa ajili ya huduma yako Mungu, gari lisiende. Na alipoongea hivyo kidogo maji akapanda juu, akapanda juu, gari likatingika kidogo, likasonga kidogo. Akasema hapana, hivyo ni vitisho vya shetani. Shetani umeshindwa, najua gari langu halitaenda. Gari aliendelea, alirekodi kwa muda. Naamini pale alikuwa upande mmoja alikuwa ameloa, upande mwingine alikuwa na sweat, maana anaamini Mungu kwa kitu ambacho kinakaa ni impossible. But finally gari halikuenda. Alikaa pale, maji yakaongezeka, yakafika mahali akaanza kupungua, yakapungua, yakapungua. Akiwa pale anaomba na Mungu alimtetea. Gari halikwenda. Kama huyo mwenye anaongelesha gari halikwenda, je, sembuse wewe ambaye unaumwa na tumbo, sembuse wewe ambaye una watoto ambao wamepotoka, sembuse wewe ambaye una mume ambaye ana mipango ya kando, sembuse wewe ambaye una madeni, sembuse wewe ambaye unahitaji biashara yako ikapate kunawiri, sembuse wewe ambaye unahitaji tu ujenge na kadhalika. Nene hali yako, prophesy. By this time next year nitakuwa naishi kwa nyumba yangu. By this time next week nitakuwa nina hela, nimefanya ABCD, nitakuwa niko na hiki, nitakuwa nimeoa by this time next year, ama nimeolewa. Wow. Tabiri hali yako. Wengi we don't utilize this. Hatutumii hili. Kazi yetu ni Mungu nitendee, Mungu nifanyie. Si dhambi na si makosa, lakini wacha tukue all round.
na itatusaidia zaidi. Naam, kwa ajili ya muda ruhusu nifike pale, tuendeleze zaidi hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Mimi hapa ni VMM kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu akutende wema na akupiganie kwa hali zote. You are more than a conqueror in Christ Jesus. I just say this day kwamba prophesy to your situation and you'll see the difference. Iwapo ungependa kunipata pale kwa nambari yangu ya simu, tusemezane, tuhimizane, tufurahiane, tutiane moyo. Unaweza sema kwamba ningependa kubaia pia kikombe cha chai, ni sawa. Majani yanazidi kupanda bei, eh? Haya, ni sawa. Tunashukuru Mungu. Kwa hivyo nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Narudia tena mara mwisho 0722 24 39 49. God bless you, I love you all. Make sure umepiga pale simu iwapo unahitaji maombi na kadhalika, feel free. Na vile vile pia kusema ningependa kusupport huduma yako ni sawa. Mungu akutende wema. Nambari ndio hiyo. Vile vile pia usiondoke kabla uweze kusubscribe. Make sure hapa chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Kuna notification bell hapo kando tu. Click your notification bell, itakuwa vyema zaidi tukue notified every other time tukienda live ama tukiupload chochote. Na kando na hayo, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na wapenda zaidi. Na katika yote, wacha tunenee hali zetu. Prophesy to a situation and you'll see the difference. In Jesus name, amen. Tuendeleze hapo kesho. Subscribe and bye bye.